Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kuma nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mpango atoa mwelekeo kilimo, ataka kuharakishwa mchakato mfuko wa maendeleo ya kilimo, aagiza benki ya TADB kuongeza kasi kukopesha wakulima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wapinzani wakemea matusi kwenye mikutano, anayetuhumiwa kutukana viongozi mitandaoni anaswa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Miili ya watoto waliokufa wakitoka ibadani yapatikana, habari katika ukurasa wa 4. Benjamin Mkapa yaongeza wigo tiba nguvu za kiume, habari katika ukurasa wa 3. RC tusibeze miradi tuiombee ikamilike, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi aelekeza mageuzi kilimo ufugaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Kitila ataja mbinu kuvuta wawekezaji, habari katika ukurasa wa 5. Ireland yaipa Tanzania bilioni 10 malengo endelevu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwenye ukurasa wake wa mbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watoto 11 kuzama ziwa KIZUNGUMKUTI, shughuli za uokoaji bado changamoto, hali mbaya ya hewa, kina kirefu, mkondo wa maji vya kuhamisha, huku wazazi, ndugu na jamaa wakiweka kambi mwaloni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Baraza la kueleza mjadala, viongozi wa dini, wanasiasa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Dola yatajwa kushuka kwa sarafu za EAC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. CRDB yanyakua tuzo 4 APSCA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Vibaka mbwa kali wa uawa wajeruhi da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Profesa Kitila na mkakati kuinua uwekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 2. Wakili Madeleka anyimwa dhamana, wakili kupinga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Jaji Mutungi ataka siasa za ustaarabu, avitaka vyama vya siasa kuzingatia kanuni sheria za vyama, asisitiza dhamana ya rais, wasomi, viongozi wa dini wafunguka, habari katika ukurasa wa 4. Benjamin Mkapa yajivunia matibabu nguvu za kiume, habari katika ukurasa wa 4. Samia apongezwa kwa kuanzisha miradi BBT, habari katika ukurasa wa 4. Benki ya CRDB yanyakua tuzo 4 za kimataifa, habari katika ukurasa wa 7. Wananchi wakerwa kauli za Lissu majukwaani, habari katika ukurasa wa 10. Maridhiano aliyoasisi Rais Samia yadumisha amani sio kutukana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, waliopandikizwa uume wakiri heshima imerudi, hospitali ya Tamba kupata suluhisho la tatizo la nguvu za kiume, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Mpango aonya lugha chafu dhidi ya Samia, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika panyarodi wadaiwa kuua muhitimu kidato cha 4 kikatili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri aagiza mahandisi wa halmashauri achukuliwa hatua, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema watosa tena mkutano wa msajili wa vyama, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe habari za michezo na burudani limeandika Van Dijk nahodha mpya Liverpool, habari katika ukurasa wa 22. Robertinho azitisha timu ligi kuu CAF, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango avunja ukimya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Mafuriko mikutano ya Kinana yaikosha CCM, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kanyoso apigia debe uwekezaji bandari Dar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibano wanaodhihaki viongozi mitandaoni. Msajili afichua kiini mkutano wake na viongozi wa siasa dini. Rais Mwinyi ataka mkazo mazao ya vipaumbele wilaya za Zanzibar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mafanikio makubwa waliofanyiwa upasuaji wa upandikizaji uume, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika onyo, lugha za matusi sio utamaduni wa Mtanzania, watu wajadili hoja. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huduma za afya zitakuwa jirani kwa wananchi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Dr. Mpango asema serikali itahakikisha vifaa tiba vya kisasa vinasambazwa nchi nzima. Rais Dr. Mwinyi ahimiza mapinduzi ya kilimo Zanzibar. GGML tupo tayari kushirikiana na TANESCO. Watanzania wameelewa haja ya kuwa na uwekezaji wenye tija Chongolo. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwakijembe wamlilia mwenyekiti CCM Tanga, vitambulisho vya NIDA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tuko pale Simba yatua Dar yajichimbia mafichoni. Gazeti hili likipambwa na vikosi vya timu mbalimbali ikiwemo Simba, Yanga na Azam. Welcome Simba imesajili wachezaji 9 wapya. Welcome Yanga imesajili wachezaji 8 wapya. Lakini pia gazeti hili limeandika Onyango Ulimwengu Live Singida. Mwanaspoti limeandika kirafiki leo Ijumaa ni Bayern Munich versus Liverpool, mchezo unapigwa saa 8:30 mchana Singapore. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele siku hii leo. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Gamondi aomba Yanga kuanza upya, Mangungu tutashinda mataji yote ya ndani, Msechu afurahia huduma ya puto, habari katika ukurasa wa 21. Simbu ataka dhahabu riadha ya dunia, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo ambao huandika habari za michezo na burudani. Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Robertinho atishia timu za ligi kuu CAF, anika mbinu zake akisema ni kujenga kambi langoni mwao. Simba nayo yazindua kampeni mpya kibegi, habari katika ukurasa wa 23. Gamondi Yanga rasmi itaonekana ngao ya jamii, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Fabinho atua Al Ittihad ya Saudia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.